Na mtazamaji, ukweli wa mambo ni kwamba muungano wa Azimio la Umoja unaendelea kuisha na unaendelea kudidimia, ambapo sasa viongozi mbalimbali ndani ya chama cha ODM wameweza kujiondoa, na ambapo hivi leo ni kwamba aliyekuwa mwandani wa chama cha ODM na ambaye pia ameweza kufanya kazi na muungano wa Azimio la Umoja kwa karibu sana ameweza kujiondoa ndani ya ODM na kuweza kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Silas Jakagimba ameweza kujiondoa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja ama ndani ya chama cha ODM baada ya kuweza kufanya kazi na ODM kwa miaka 16 na hatimaye ameweza kujiunga na chama cha UDA. Hii ni ishara kwamba wengi wa wanasiasa wamegundua kwamba sasa ODM itakuwa ni vigumu sana chama hicho kuweza kujisimamia na pia kuweza kupata uungwaji mkono, na ambapo sasa viongozi mbalimbali wameanza kujiunga na chama cha UDA, ambapo ni kwamba Silas Jakagimba ameweza kujiunga na chama cha UDA na ameondoka moja kwa moja ndani ya muungano wa Azimio la Umoja. Hii ni ishara kwamba Rais William Ruto anaendelea kuvuna ushindi katika eneo la Nyanza, na ambapo sasa Silas ambaye alikuwa anafanya kazi kwa karibu sana na Governor Homa Bay, namzungumzia Gladys Wanga, ameweza kutangaza rasmi kuweza kujiunga na chama cha UDA. Ningependa kuweza kupata maoni yako na hisia zako. Je, unafikiria kwamba hii inamaanisha kwamba sasa muungano wa Azimio la Umoja umesambaratika na ambapo viongozi mbalimbali wameanza kujiondoa? Hii ni baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kutangaza azma ya kuwania nafasi ya kuwa mwenyekiti wa tume ya muungano.